Kwani ni wingi katika ndugu zetu waliotamani jambo kama hili, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa fursa hii, imekuwa ni changamoto kwao. Sisi tumepata hii fursa bure, hatukuitolea gharama, hatukuishikia line, hatukuitafutia influence wala wasita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa mannihi ametupatia sisi hii nafasi. Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ameahidi, wala in shakartum la azidannakum, mnaponishukuru mimi na mimi nitawazidishia. Ni lazima turegeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na ndiko kuona thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Bimunasaba kama huu tulionao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Qur'ani hii ije iongoze watu na itoe dalili za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani ije ipambanue baina ya haki na batil na haramu na halali na sawa na makosa. Mwenyezi Mungu baada ya kuisifu Qur'ani akasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yeyote atakayefika mwezi huu wa Ramadhani na afunge. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasonga mbele, kwa sababu anajua anazungumza na binadamu madhaifu, akawaambia waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yeyote miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa ama kuwa yuko safarini, basi akila fa'iddatun min ayamin ukhra, atalipa siku zingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukataka tufanye hivyo? Anasema yuridu Allahu bikumul yusr, Mola anawatakia nyinyi wepesi, wala yuridu bikumul usr, wala hataki nyinyi muwe na mambo mazito, hataki mulemewe, hataki kuwapa shida, hataki kuwabandika majukumu magumu magumu, hataki mupatikane na uzito. Walitukmilu al-idda, na mukamilishe idadi, fungeni Ramadhani kamili. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, kisha mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye amewaongoza katika hii kheri ya funga. Wala'allakum tashkurun, na huenda mkawa mmemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hivyo. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vifungu. Kwanza ameutaja mwezi wa Ramadhani. Tukiangalia katika miongoni mwa miezi iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni miezi miwili, miezi sampuli mbili. Mwezi wa kwanza ni shahru Ramadhan. Mwenyezi Mungu ameutaja huu mwezi wa Ramadhani kwa jina lake, akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan. Kisha kuna miezi mingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, lakini ashhurul hurum katika suratu Tauba, fa idha insalakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Akasema kuna miezi mitukufu. Ameitaja miezi mitukufu kwamba ni tofauti na miezi mingine, lakini hakuitaja kwa majina yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kututafsiria, kutuambia kwamba miezi mitukufu ni miezi minne: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Mwenyezi Mungu ameitaja kama group, majmu'atun min al-ashhur, akasema hii ni ashhurul hurum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ashhuri katika Qur'ani, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba miezi kwake ni 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 minne ni miezi mitukufu. Miezi ameitaja kwa namba kwamba ni miezi 12. Kisha akaja kutaja miezi mingine kigrupu, akasema ashhurul hurum. Kisha akaja akasema shahru Ramadhan kama jina la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni kuonyesha fadhila ya huu mwezi. Huu mwezi ameutaja kwa jina lake, kisha akataja kazi aliyoitenda ndani yake, akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndani yake imeteremshwa Qur'an. Huu mwezi kutajwa, tukizungumza habari za dunia, ndio unaona watu wanapokuwa katika mikutano wanapenda kutambulikana, na imekuwa ni sampuli au imekuwa ndiyo manhaj, imekuwa ndiyo nidhamu, protocol ya kwamba hudhuri itajwe, tunaye fulani, tunaye fulani. Na kibinadamu, kwa sababu binadamu ni mtu ambaye anapenda makubwa, anapenda kutukuzwa, anapenda kutangulizwa, anapenda kutambulikana. Sasa anapotaja jina lake, tuko na mtu fulani, yeye hupata baridi moyoni mwake, hata kama ni joto, sikia raha, ametajwa jina lake. Sasa ni kumaanisha wewe ni tofauti na wale ambao hawakutajwa. Wale waliotajwa huchukuliwa jumla. Wewe wajifili kwamba mimi nimetambulikana, si kama watu wengine. Pengine kama fuatana na mwenzako akamwambia, umesikia wewe? Wewe unaona mimi mtu wa kawaida tunafuatana na wewe, wewe una mtu wa kawaida tu, lakini umesikia mimi si mtu wa kawaida, basi tunakuheshimu wewe rafiki yangu, labda sifai kamwe kuwa na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala akatumia siasa ya kutaja huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake akasema nimeteremsha Qur'an. Qur'an ni kitu gani? Hablullahi almatin, ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu madhubuti, ndiyo miujizatul khalida, miujiza ya Mwenyezi Mungu inayodumu na itakayobaki mpaka siku ya Kiyama. Qur'ani ni hujjatullah. Qur'ani haiwezi kushindwa katika dunia. Hablullahi almatin, kamba ya Mwenyezi Mungu imara. Ndio Mtume anasema inna hadha alqur'ana tarafuhu biaidikum wa tarafuhu biyadillahi subhanahu wa ta'ala, ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Qur'ani ncha moja iko mikononi mwetu sisi umma wa Islam, na Qur'ani ncha nyingine anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tumefungamanishwa na Mungu. Mtu anapoburutwa na gari na breakdown, anasikia yuko kwenye amani, atatembea, atafika gereji, atafika workshop. Lakini huwezi kuchukua trailer kuivuta na tuktuk, sema hapana, hii ni dhihaka sasa. Lakini sisi kama umma wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetushika mbele, anayetuvuta, na kamba tulioshikamana nayo ni Qur'ani, haiwezi kukatika. Na Qur'ani popote unapokwenda, usipoifanyia ta'wili, ujanja ujanja, ukaenda nayo straight, itakupeleka popote, nenda popote duniani. Nitawachukulia mfano mmoja. Makureishi Walipowasumbua Waislamu kule Maka, Waislamu walihama wakaenda zao Habasha kwa An-Najashi. Makafiri wa Kikureishi wakatuma delegation kwenda Habasha kuwashika wale wahuni watoro warudishwe Maka waadhibiwe. Wakaenda wakafanya mkutano, wakazungumza. Ile delegation ya Kikureishi ikaeleza mapendekezo yao kwamba kuna wahuni wametoroka Maka, ni wafisadi, wamekuja nchini kwako na watakuharibia watu wako kama walivyoharibu kwetu. Ili upate amani wewe na sisi na relation yetu idumu, tupatie tuwarudishe. Yule bwana akasema sawa, tayari nitawapatia, lakini nipeni nafasi niwasikie kwanza, na wao waseme. Wakazungumza mingi. Baadhi ya mazungumzo yao, wale Makureishi makufaa wakamwambia Najashi, hawa wamtaja Isa bin Maryam vibaya. Hawa Waislamu hawamchukulii Isa bin Maryam kama unavyomchukulia wewe. Najashi akawauliza Waislamu, munasemaje kuhusu Isa? Waislamu, Jaafar bin Abi Talib akasema, twasema yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia Qur'an. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Ikatolewa kile kisa cha Nabii Maryam alipokuwa amepata mimba, akakimbia, akaenda akazaa. Alipokuja kwa watu wake, watu wake wakamuuliza Maryam, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu mbaya wala mamako hakuwa muasharati, mtoto huyu umemtoa wapi? Fa asharat ilayhi. Jaafar anasoma aya, fa asharat ilayhi, akafanya ishara yule mama. Mtoto akasema inni kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Wale wakamjibu Maryam, wewe una wazimu au watuchezea? Tutazungumzaje na mtoto huyu sisi aliyezaliwa jana? Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Akasoma akasema Abdullahi ruhullahi wa rasuluhu, ni roho ya Mwenyezi Mungu aliyoipuliza kwa Maryam akazaliwa Isa. Isa ni mwana wa Maryam na ni roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasoma aya bila kuzitafsiri kwa kumdanganya danganya Najashi, bila ya kutaka kufikiria Najashi anataka translation gani. Translation iliyoko ndio tulisema. Najashi akasema sisi tunavyojitakidi kwa Isa na maneno anayosema Jaafar yote yatoka katika source moja, ni ukweli mtupu, hawaendi mahali, endeni. Lakini alishikamana na Qur'an, hakumwangalia ye Najashi ataka nini. Leo angemwangalia Najashi labda aseme ni mwana wa Mungu, basi angesema hao waongo. Ameachana na Qur'ani akamfanyia mapendekezo Najashi, lakini akamsomea Qur'ani khalis. Sasa hii Qur'ani ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautaja mwezi wa Ramadhani kwa sababu ameteremsha ndani yake Qur'ani, na Qur'ani kazi yake ni hii ambayo tumeidokeza kidogo kidogo. Lakini Qur'ani imeteremshwa mwezi wa Ramadhani, na Mtume sallallahu alayhi wasallama aliteremshwa Iqra kwanza katika ile pango, aliteremshwa Qur'ani nzima, na Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'ani ndani ya Ramadhani. Na je, siku alipoteremshwa Mtume Qur'ani ilikuwa ni Ramadhani? La, Mtume hakuteremshiwa Qur'ani Ramadhani. La, Mtume hakuteremshiwa Qur'ani yote mara moja. Mbona Mwenyezi Mungu asema ndani ya Ramadhani tumeteremsha Qur'ani? Hakusema tumeteremsha sura za Qur'ani, hakusema tumeteremsha aya za Qur'ani.
Qur'ani inakuteremka mara mbili. Qur'ani iliteremshwa kutoka Lauhul Mahfuz ila Baitul Izza fi samai dunya. Mteremko wake wa kwanza Qur'ani ilitolewa kwenye Lauhul Mahfuz mzima, juzu 30, sura 114 na aya zake kama wanavyosema. Ikachukuliwa katika Lauhul Mahfuz ikaletwa katika samau dunya, katika Baitul Izza. Inasemekana Baitul Izza ni nyumba ambayo iko katika mbingu ya kwanza, ambayo inaendana sawa sawa kabiro yake na Al-Kaaba. Hii nyumba iko wingu wa kwanza. Qur'ani ilichukuliwa kwenye Lauhul Mahfuz jumlatan wahidatan ila Baitul Izzati fi samai dunya. Ndio hii, na ilikuwa ni Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Je, iliteremshwa Qur'ani ndani ya Ramadhani nzima, kutolewa ikawa yasafiri kutoka Baitul katika Lauhul Mahfuz mpaka Baitul Izza ndani ya siku 30 ama 29 ikikokotwa, ama ililetwa kidogo kidogo? La, inna anzalnahu fi lailatil qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, katika Ramadhani specific, katika Lailatul Qadr ndiyo Qur'ani ilitolewa kwenye Lauhul Mahfuz ikaletwa katika Baitul Izza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu yanakuja kwa munasaba. Mwenyezi Mungu anataka kutuambia sisi tufunge Ramadhani, lakini kabla ya kutuambia fungeni akafanya introduction, takdim. Kwanza akatanguliza, nataka niwaambie mfunge wapi? Ndio akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu. Jamaa, Qur'ani iliteremshwa Ramadhani. Qur'ani tukufu. Qur'ani ambayo hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkum shahra falyasum. Hii ni khitab za watu wa lugha na watu wa balagha na nini, na mimi kwa uchache wa elimu yangu sipendi, siingii hivyo, na kwa uchache wa fahamu yangu pia sipendelei kutokea katika mambo fani tofauti tofauti, nani system napenda kuitumia mimi. Hata mtu mwingine anaweza kusema ustadhi, wewe huna kidogo kidogo, watu wakisikia darasa zako husikiza mpaka wakatoka hawacheki. Ni sampuli tu hizo, hii ni sampuli tu. Kuna gazeti la sports, kuna gazeti za sarakasi, kuna watu wanatofautiana, annasu ni wana namna zao, kila mmoja ana madhhabi yake na system zake. Mimi wanapenda kuzungumza yale yaliyoko na kumaliza. Ikiwa imeingia kitu ya kufurahisha ni hapo, haikuingia sileti kutoka nje, ni nidhamu tu. So lakini Mwenyezi Mungu akatumia lugha hii ya kutaka kutuleta karibu kwa kutaka kutuambia tufunge. Hakuja tu moja kwa moja pa fungeni. Kwanza alizunguka akataka kutufahamisha. Mfano wa hili ni lile mfano tunaozungumza mara nyingi katika minasabati za kusifu Mtume kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alipotaka kutuambia tumswalie Mtume, hakutuambia mswalieni Mtume, alisema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wamswalia Mtume. Jamani, na nyinyi mswalieni Mtume. Sasa mtu ili apate kwamba mimi namuungana na Mwenyezi Mungu na malaika wake kufanya kazi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo hapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwezi wa Ramadhani tumeteremsha Qur'ani ambayo ni hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum.
Sasa zile fadhail na ule utukufu yule yote ukishakuletwa, waletwa akili yako karibu, kisha amri ya Mwenyezi Mungu ikitoka inakuwa ni rahisi wewe kuichukua na kuitendea na kuifanyia kazi. Vile vile unapotoa instruction nyumbani ama kazini, kuna baadhi ya watu wewe utawapa amri tu, bana, wewe usiondoke hapa mlangoni. Basi sasa bosi amesema usiondoke mlangoni, lakini mtu wako wa karibu humwambii hivyo. Utamwambia angalia bwana, usiondoke mlangoni, watu watapita, wataingia ndani, wataharibu, watachukua vitu vyetu, alafu sisi tutapata hasara ikiwa wewe huko baba, simama mlangoni. Sasa mimi ndio nitazuia vitu nyumbani visiharibike, najua nitafanya nini sasa. Lakini yule mwingine alikuwa amesimama, atasimama tu, bosi anasimama na mimi nasimama, lakini yule mwingine utampa maelezo hivi hivi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataamal na sisi kwa kiasi hiki, kutuambia kuna hili na hili na kisha fanya hili. Hatuambii tufungeni. Khitabu ya Mwenyezi Mungu imeenda kwa namna hii. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani ilipoteremka jumlatan wahidatan kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza, kisha ikafanya kazi ya kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama min khilali 23 sana, ndani ya miaka 23. Vipi miaka 23? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama umri wake wote katika dunia ulikuwa ni miaka 63. Na hakuanza kazi ya kufanya tabligh, hakufanya kazi ya utume. Yeye ni mtume, amezaliwa akiwa mtume, ameumbwa akiwa mtume, lakini ametumwa alipofikisha umri wake miaka 40. Na hii ina hikma yake miaka 40. Hata watu, kijana mdogo wa miaka chini hii utamwona pia ni mwepesi wa mambo, haraka yake kubwa, tempa zake za karibu, jazba yake ya karibu, hasira zake za mbele mbele, kwa mara mbili tatu siku utakula makofi, atakutupilia mbali kwenda zako. Lakini ukifika miaka 40, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, Mwenyezi Mungu ameitaja mtu akifika miaka 4, miaka 40, sorry, 4 na 0, miaka 40 huwa anamwambia Mwenyezi Mungu, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, nishukuru, niwezeshe kukushukuru ya Allah. Miaka 40 na siri yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 40 ndiyo akaanza kuteremshiwa Iqra, soma. Nayo ni miongoni mwa Qur'an, ni Qur'an. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Soma kwanza, tunataka usome, tunataka kukupa fikra, tunataka kukusomesha. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume soma, soma, yani maana awe tayari kusoma, si aende akatafute elimu mwako wengine, la, kusoma. Wewe soma, tutakusomesha nani? Sisi wenyewe ndio tutakusomesha, lakini wewe kuwa tayari kusoma. Ndiyo pale Jibril alipokuwa amsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akimfuata Mtume, akimfuatilizia Jibril, hajamaliza na yeye husema, hajamaliza yeye husema, umkatiza Jibril. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, la tuharrik lisanaka litajala bihi, usiwe na haraka, tuliza ulimi wako, sikiza tu wewe, sikiza tu. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni kazi yetu kuikusanya Qur'ani kifuani mwako, ni kazi yetu kukusomesha Qur'ani, wewe sikiza. Lakini kwa nini Mtume alifanya haraka? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia soma. Sasa yeye akawa yuko tayari kusoma. Anayesema Sheikh, sijamaliza. Kwa sababu niambie nyinyi, ndio akamwambia la tuharrik bihi lisanak, usiwe na pupa. Litajala bihi, usiwe na pupa, usitingise ulimi wako ukawa na haraka. Inna alaina jam'ahu wa qur'an. Bas sami'na wa ata'na. Kuanzia leo mimi nitasikiza. Jibril anakuja anasoma, akimaliza naye mtume anayesoma kama alivyosoma Jibril, na habari inaisha. Copy paste, hakuna kutakdimu wala taakhir. Jibril akisoma sura nzima, mtume anaisikiza.
Akimaliza Mtume anaisoma kama alivyosoma Jibril alayhi salam. Sababu Mwenyezi Mungu ndiye amemwambia inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Hii kazi yetu, wewe usiwe na wasiwasi. Lakini alimtayarisha kisaikolojia kwanza, akamwambia iqra, soma. Sasa Mtume akawa mimi nimepewa kazi ya kusoma, ikawa sasa ni kazi yake, anaogopa Mwenyezi Mungu asimuulize mbona ushiki. Akawa sasa ana bidii ya kushika, ana bidii ya simsahau. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, sio hivyo, wewe sikiza tu, sisi tunakusomesha. Hii haraka pia Nabii Musa alifanya haraka, ndio Mwenyezi Mungu ma ajalaka an qaumika ya Musa ile waajiltu ilayka rabbi litarda. Haraka yangu nataka kukuridhisha wewe, ufurahie, uone mimi natenda kazi vile umetaka. Sasa hii Qur'ani ikawa yateremshwa ndani ya miaka 23 kulingana na hawadithi na waqai, matukio yanayomtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, masuala yanayokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo yanayoibuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta aya kutatua yale matatizo yaliyo. Amma yatasaalun anil nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Wanauliza nini hawa? Mwenyezi Mungu anaambia amma yatasaalun, wauliza nini hawa? Wauliza kuhusu kiyama. Kiyama kitakuja. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, yasalunaka ani ruh qul hiya min amri rabbi, yasalunaka anil anfal, yasalunaka, wanakuuliza. Wanakuja watu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi kuhusu jambo fulani. Mtume, Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, yahbitu Jibril min fawqi sab'i samawat, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitafika lini hawa? Waambie hiyo ni kazi yetu, itafika, kitakuja, kiyama itasimama. Yasalunaka anir ruh, yasalunaka anil khamr, yasalunaka. Mwenyezi Mungu analeta majibu. Sasa hii Qur'ani ikawa inateremka kujibu maswali ya watu wanaomuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea kuhusu masala ya dhihar. Bwana Waarabu zamani walikuwa wana desturi, wanakaa na mwanamke, yule mwanamke akizeeka humwambia wewe sasa ni kama mamangu, anti kadhahri ummi, mimi siwezi kulala na wewe tena, wewe ni kama mama. Sasa yule mwanamke anabakia amehang pale nyumbani, hajui ni mke, ni dada, ni maid, ni nani, anakuwa yuko yuko tu, mama si mama, mke si mke. Basi wewe kama mamangu kuhusu masala ya hukuki na za kike hupati tena, yeye huangalia masala mengine, lakini hamwachi, hampi talaka. Sasa anakuwa anazunguka tu mule mule, tumwa tumwa, fanya fanya hivi fanya hivi, na ni mama wa watoto, lakini mwanamke hana thamani. Ndivyo kulivyokuwa. Wa idha bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Yani nasema mmoja wao akipewa bishara kama mke wako amejifungua mtoto wa kike, anageuka sura yake na kuwa nyeusi, anajificha asionane na watu. Ayumsikuhu ala huni am yadsuhu fi turab, yani yeye ima akae naye kwa idhlali na kumtesa, ama amzike akiwa hai. Sasa na wale walowapata kuokoka wakawa ni wake, walikuwa hawana haki hizi ambazo sisi tuwawapa leo. Uislamu ulikuja kuwapa haki kila mtu yake. Ilikuwa yeye anakaa tu yuko yuko tu, lakini hana mwelekeo yeye ni nani katika jamii, hana maana yote, hutupwa tu kama vile punda ambaye ametumika amekuwa goi, sasa halifai, hawezi kubeba mzigo, habebi gari, hana uwezo, nguvu, basi huachiliwa akapewa riski za fisi zimtafune. Yule mwanamke akawa anajadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mume wangu amenifanya hivi, mimi sikubali.
Amenifanya hivi mtu mzima, ni yeye hunizalisha watoto, mimi nimezaa watoto, nilikuwa msichana mzuri mwenyewe, nilikuwa hivi. Sasa Mtume mwambia nifanye nini? Sina hukumu alioniambia Mwenyezi Mungu kukufanyia. Jibril akateremka akamwambia, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qad samia Allah, Mwenyezi Mungu amesikia qaula allati tujadiluka, neno la yule mwanamke anayekujadili wewe Muhammad, fi zawjiha, kuhusu mkewe, kuhusu mume wake, watashtaki ila Allah, na amshtakia Mungu. Yule mwanamke alipokuja kwa Mtume anambia, mimi sikubali, lazima Mwenyezi Mungu aniletee hili jambo, hukumu hii. Ndio Mwenyezi Mungu akakataa, asema ma hunna ummahatum in ummahati illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Hawa si mama zao, mama zao ni wale waliowazaa, hawa ni wake zao, ima wakae nao kama wake ama wawataliki, wasiwaambie maneno kama hayo. Hizi ni katika mifano ya ile Qur'ani ilipokuwa inateremka, na hii inaendana, haiendani na kwamba Qur'ani iliteremka Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ilikuja ikaisha. Ndio tumeeleza Ramadhani iliteremshwa Qur'ani yote mara moja, na ikateremshwa ndani ya Lailatul Qadr, kisha ikateremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 23 kidogo kidogo, kwa munasabati zile zinazozuka mpaka Qur'ani ikamalizika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwa Mwenyezi Mungu akaleta zile aya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, dini imekamilika leo. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeineemesha neema yangu kwenu. Wa raditu lakum al-islam dina, mimi Mungu wenu nimekuwa radhi na nyinyi, dini yenu iwe ni Uislamu, ishikeni dini ya Uislamu, ndipo zilipo radhi zangu. Qur'ani iliteremka kwa kiasi namna hii mpaka kumalizika. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Nataka kutoka katika nuzulul Qur'an, nataka kutoka katika shahru Ramadhan nije katika hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kabla sijaenda, faman shahida minkum shahra falyasum, kwa sababu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan ina muhadhara yake. Faman shahida minkum shahra falyasumhu ina muhadhara wake. Waman kana maridhan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra ina yake. Sasa lakini kwa sababu naona wakati utakuwa hauturuhusu tena, nafikiri Ustadh Khatib ni mwisho ni saa 8 na saa 8 ndio hii, na muhadhara wa hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan itachukua time kama hii, alafu faman shahida minkum shahra falyasumu kama hii tena, nikiwa na katakata bila kuingia katika zile kuchekeshana kukupaizana. Kwanza mimi program zangu ni mukathafu, program mukathafu, yani nakimbilia nimalize. Mimi mara nyingi kazi ya mwisho ambayo nilikuwa naifanya siku hizi ni kazi ya nasomesha jamia. Sasa huwa kuna curriculum, lazima syllabus iwe covered, lazima ufanye cuts, lazima ufanye hivi, so huwezi kuwaste time kwa kutoa sarakasi hadithi za alfu lela ulela, alafu huwezi kukava syllabus, utakuwa wewe hujafanya kazi sawa. Lakini haya si kasoro kwa haya yangu wala si kasoro kwa wale wengine, lakini kila mtu ana nidhamu za kuzifanya na kupanga, na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki sisi tuliohudhuria na sisi tulioshiriki, wenye kuzungumza, wenye kusikiza. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie baraka hii na thawabu hizi walimu zetu waliotusomesha, walio hai, Mwenyezi Mungu awape umri wa kheri, na waliokufa katika walimu zetu Mwenyezi Mungu awafikishie thawabu hizi ndani ya makaburi yao.
Na vile vile wenye hii nidhamu walioipanga kuiweka mashehe ndugu zetu akiwemo Ustadh Khatib na Ustadh Shami na wengineo waliopanga mambo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie, awape kheri, awape mazuri. Na vile vile wasimamizi wa huu mradi kwa jumla, wenye msikiti waliojenga, watoto wao, familia zao, walioko hai Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri, na waliokufa hasatan mzee wetu mzee Sheikh Tahir Sheikh Said TSS, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pema, amjaze kheri, amfikishie hasanati hizi katika kaburi yake, apate atambue nafuu na uzuri wa hii kheri aliyoifanya. Mwenyezi Mungu amuonyeshe kaburini mwake, na wale waliomrithi kupokea mambo kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awawezeshe na atupe kheri sote fi dunya wal akhirah. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wafiqna wahdina ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.